Following illegal water connections in the area. According to the County Executive Committee member for Water, Omar Said Omar, the most affected areas were in Kilifi North, Kilifi South, Rabai and Kaloleni sub-counties that are served by the Kilifi Mariakani Water and Sewerage Company Limited. The department conducted a crackdown and discovered illegal connections in Bofa, Mnarani and Basi areas where illegal water pumps, meters were confiscated. Majority of residents have been complaining about unstable supply of water, but according to Said, the loss of revenue has made it difficult for Kimawasco to settle its water pumping bills with the Coast Waterworks Company.
Kisheria ya masuala ya kupata huduma hiyo ya maji, na imetuchangia pakubwa kutupatia hasara kama serikali na kupatia hasara kama kampuni, kwa sababu kama maji 50% yakiweza kuibiwa, inamaanisha kama kampuni wame lose revenue ya 50% ya ile revenue ambayo katakana iweze kucollect, na tusipoweza kucollect revenue yetu pia iko na impact ama implication kubwa kwa masuala ya payment yetu ya maji kwa upande wa Coast Water. Kama tunaweza kucollect 50%, 50% imepotea, inamaanisha kuwa 50% ya maji tunaweza kupatiwa kutoka Coast Water hatuwezi kuwalipia. Kwa hivyo, na kama hatutaweza kuwalipia, inamaanisha hiyo huduma yenyewe pia ya maji kupeana kwa wananchi itakuwa changamoto kubwa kama kampuni, kama serikali pia kupeana huduma hii ya maji.
And that story emanating from Kilifi wraps up today's edition of News Desk. I hope you're adequately informed. Thank you so much for watching. Up